Majeshi ya Ulinzi wa Wananchi Tanzania JWTZ na lile la Marekani yamehitimisha zoezi maalum la kijeshi lililolenga kuongeza uzoefu na mbinu mbalimbali za kijeshi katika ulinzi wa amani. Zoezi hilo lilijulikana kama Justified Accord lililozinduliwa rasmi Februari 10 mwaka 2025, ikiwa ni ushirikiano uliopo kati ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania na Jeshi la Marekani ili kujenga ushirikiano wa usalama kupitia mazoezi ya pamoja ya kijeshi. Akizungumza wakati wa kufunga mazoezi hayo Februari 15, 2025 katika kituo cha mafunzo ya kijeshi cha Msata mkoani Pwani, Meja Jenerali Selemani Mzee ambaye amemwakilisha mkuu wa majeshi nchini Jenerali Jacob John Mkunda amesema kuwa mazoezi hayo ni ya kawaida na hufanywa kwa ushirikiano wa nchi rafiki.
Anajaribu kufanya mafunzo na kufanya kazi kwa pamoja. Sasa hamwezi kuja kufanya kazi kwa pamoja kama hamshirikiani katika mafunzo. Kwa hiyo mafunzo kama haya yanasaidia kuwajenga askari wetu wa Tanzania na wenzetu wa Marekani na wa majeshi mengine ambao tunafanya nao mazoezi na mafunzo. Kwa hiyo malengo makubwa ya haya mazoezi ni kuwafanya askari wetu wawe na uelewa wa pamoja na waweze kukabiliana na changamoto zinazohitaji shughuli za kijeshi kuzitatua.
Amesema mazoezi hayo ni sehemu ya kuimarisha na kuendeleza ushirikiano wa kijeshi, ulinzi na usalama kati ya Tanzania na Marekani. Yamelenga kuboresha na kuongeza uzoefu wa kimbinu na namna ya kukabiliana na vifaa vya milipuko ya kutengeneza, huku yakihusisha ndege za rubani katika operesheni za kulinda amani.
Matarajio yetu ni kwamba ushirikiano utaendelea, si tu na jeshi la Marekani ambao tumekuwa tukishirikiana nao kwa muda mrefu, lakini pia na majeshi mengine ambayo tunaona ipo haja ya kushirikiana nao katika kufanya mafunzo.
Naye kaimu balozi wa Marekani ANDREW LENTZ pamoja na meja jenerali wa jeshi la Marekani CRAIG W. Strong wameeleza kufurahishwa na ushirikiano wa jeshi la Marekani ambalo limefanya kazi kwa ukaribu na vikosi vya kijeshi vya Tanzania katika kukabiliana na matukio ya ugaidi pamoja na kuimarisha ulinzi wa mipaka ya kimataifa.
I just want to thank all the members of the media who are here today coming out to see this exercise. And thank you for your help in helping us show very clearly what partnership with the United States looks like. And partnership is not a two-way, it is a two-way street between Tanzania and the United States of America. And you saw it here in Justified Accord, where members of the Tanzania People's Defense Forces learned from members of the U.S. Army on how to improve capacity and their ability to conduct safely and efficiently peacekeeping forces that promote regional security. Our soldiers in the U.S. Army learned from your soldiers in the Tanzania People's Defense Forces about how to conduct missions anywhere in the world, Africa or anywhere.
That it's just an honor to be welcomed so warmly in Tanzania. And I can speak for my soldiers who, for the first time, have come to this wonderful country and have learned so much from working side by side with the Tanzania People's Defense Force. The main things we learn are tactics and techniques, but what is really gained is wisdom, friendship, and trust. With wisdom and friendship and trust, we put these things together and we are better together for the common objective of regional and global security. And through partnerships such as this, this is how we succeed. It is a win for all of our soldiers. And I will tell you, talking to my soldiers, they have been very happy.
Hii ni GMTV Pwani.